Huduma ya umeme ni nishati muhimu kwa matumizi na ukuaji wa maendeleo ya watu na nchi yao. Hapa kwetu Zanzibar, upatikanaji wa nishati ya umeme imekuwa ni ya mafanikio kwa kufikishwa katika shehia zote za Unguja na Pemba. Licha ya ueneaji wa huduma ya umeme katika shehia mbalimbali, bado shirika la umeme ZECO linaendelea kugusa maisha ya kila mtu kupitia vijiji vilivyomo ndani ya shehia hizo. Kama inavyofahamika kuwa nishati ya umeme ina gharama kubwa kutokana na mahitaji yake na vifaa, hata hivyo si jambo linalosababisha shirika hili la umeme kushindwa kuwafikishia wananchi wa Zanzibar nishati hii muhimu. Azma ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ni kuhakikisha kila kijiji kinapatiwa nishati hii muhimu ili kusaidia shughuli mbalimbali za uzalishaji kwa wananchi. Shehia ya Kijibwemtu ambayo ina takriban wakazi 6,031 ambao wanatarajiwa kunufaika na huduma ya umeme kuanzia mwanzoni mwa mwezi Aprili. Kijiji hiki ni moja kati ya vijiji ambavyo vimekosa huduma hii tokea kuasisiwa kwake. Wananchi wa Kijibwemtu walitegemea huduma ya umeme kupitia vijiji jirani ikiwemo Bambi na Uzini. Wananchi hao wanaelezeaje furaha walionayo baada ya kuona ZECO wamefika kijijini hapo?
Tunashukuru alhamdulillah, maana huku kwetu ilikuwa hatuna matarajio kama utafika umeme. Lakini leo kila nkilala na maana nacheka kwanza kwa furaha niliyokuweko nayo kwa leo Kijibwemtu unafika umeme na mimi nitapata kusikia angalau kutizama ZBC, Azam TV. Nilikuwa nasikia tu kwa wenzangu mpaka nde zangu mjini kwetu Daraja Bovu ndio napata angalau mfungulieni TV, lakini safari hii nimejipanga na TV nitainunua na mimi nipate kuwasha kwangu,
Kwamba shirika sasa limetuona na sisi angalau kutuangazia mwangaza wa miundombinu ya umeme. Kwa maana mpaka sasa tunaona kwamba spidi tangu alipoanza mpaka sasa hivi haijapungua, naona kama inazidi. Baada ilikuwa anafanya kwa masaa 7, sasa hivi anafanya masaa 9 mpaka 10, wale ambao wanaosambaza nguzo na kusambaza waya. Mpaka sasa hivi hatua sio mbaya, hatua ni nzuri, bali kama wakati yapo kuna maeneo mengine hazijafikishwa zile nguzo zinazotakiwa, lakini hali inaridhisha.
Ninashukuru sana shirika la umeme. Maendeleo tulikuwa tunalilia sana tupate maendeleo, na maendeleo naona yameshaonyesha sura zake. Sasa pamoja na hayo mengi sana sitaongea, nitasema machache kuwashukuru, na tunataka tena, maana naona nguzo zinapita pita, je, za kusogeza mitaani kwenye nyumba zenyewe una uwezekano upo au itakuwa vipi?
Kazi ya ujenzi wa laini kubwa inaanzia Bambi JKU kuelekea kaskazini mwisho mwa Kijibwemtu mkabala na Mgonjoni. Tayari shirika limeshajenga laini kubwa ya umeme wa mkondo mkubwa wa kilovolti 33 yenye urefu wa kilomita 6. Hii yote ni utekelezaji wa majukumu ya shirika na kuunga mkono jitihada za serikali ya awamu ya 8 ya kuwafikishia maendeleo wananchi wote. Hatua inayoendelea sasa ni usambazaji wa umeme wa njia ndogo ambazo zinaelekea katika nyumba za wananchi. Je, nini wananchi wa Kijibwemtu wanatarajia kunufaika kutokana na huduma hii?
Pia tuishukuru tu ZECO kwamba sisi vijana wamekuja kutufungulia fursa za ajira, kwani hichi kile tulikuwa tunalilia muda mrefu na tulikuwa tunakihitaji sana hii nishati. Kubwa zaidi sisi huku kijijini tunaishi kwa mambo ya kilimo zaidi. Tunaona kama tutasukumia mitambo yetu kirahisi kuliko ni kutafuta ile fuel ya mafuta petroli ambayo inatugharimu sana.
sababu tulikuwa tunapata changamoto nyingi sana, hasa hasa umeme, kwa sababu hatupati maji na tunapata sola, lakini pia ina shida mpaka inapotoka jua. Hasa tunapata shida kipindi cha masika. Sasa hii ilikuwa tunatumia majenereta yale pale, wakati mwingine tunagharimika mafuta, haliwaki, shida tafrani, kulibeba ulitoe huko maweni ulipeleke. Kwa hiyo tunapata shida sana, lakini sasa hivi tutakuwa na tumepata wepesi, tutakuwa tunalima vilimo vya kumwagilia, tutapata maendeleo na mengi mengi kupitia umeme.
Jambo linalotukwaza kwanza kuchaji simu. Unaona, simu uende huko ukachaje simu, na simu shilingi hizi 200.
Sasa kwa mwezi una shilingi ngapi? Na chaji saa nyingine inaisha siku 3 tu. Tena uende wapi ukatafute sehemu ambayo ilikuwa na umeme weke chaji.
Maana umeme tumepata sasa hivi, afadhali tunaona angalau. Kijibwemtu ilikuwa nyuma sana, sasa hivi tunashukuru sana mmetukumbuka. Tunaomba na barabara ionekane mahali hapa. Wamama tunahangaika mno.
Miongoni mwa mapato ambayo shirika la umeme limekusanya ni tozo ya ada ya huduma, yaani service charge, kwa kila mwezi, ambayo husaidia marekebisho ya miundombinu pale ambapo kunapotokezea hitilafu kwenye miundombinu yake. Wananchi wa Kijibwemtu wanalo jambo la kuishauri ZECO juu ya uimarishaji wa miundombinu ya umeme.
Lenyewe tu litajionyesha jinsi linavyokwenda. Ni ndio kwamba mtu mfahamishe kusudi aelewe. Na nyinyi ndio tunamuombeni mtazidi kutufahamisha ili na sie tuelewe. Kwa hiyo shirika naliomba asante sana kwa kutuletea maendeleo kama hivyo.
Lakini sasa ushauri tu kwa shirika, miundombinu ni miundombinu. Pale itapotokea kama imetokea kidogo imeharibika, wasiwe wagumu kwa mpaka kufika pale kwamba tunatoana katika vyombo vya habari. Tunapowapigia simu basi wafike haraka kuja kutufanyia marekebisho, sababu sisi tumejiwekeza hapo kwa ajili ya kufanya maisha yetu katika shirika hilo, kwenye mambo mazima ya umeme.
Mbali na huduma ya usambazaji umeme ambalo ni jukumu la shirika hili, aidha shirika hutoa huduma nyingine mbalimbali ikiwemo ukusanyaji wa mapato, usawazishaji na matengenezo ya miundombinu na utoaji elimu kwa matumizi ya umeme. Wananchi wa Kijibwemtu wawe tayari kuzipokea huduma zote hizi baada ya kukamilika kwa kazi ya usambazaji wa umeme kijijini hapo. Bila shaka wananchi hawa wana matumaini makubwa chini ya serikali yao ya awamu ya 8 inayoongozwa na Dr. Hussein Ali Mwinyi.
Sasa mimi natoa shukrani zangu kwa uongozi wa awamu ya 8. Maana uongozi wa awamu ya 8 tayari tumeshaanza kuyaona matunda ikiwemo umeme. Tuna imani kwamba tunakokuendea ni kuzuri. Hata tutapata maji, tutapata barabara. Unaona? Tunashukuru sana mpaka, yani tunashukuru sana sana sana. Angalau na sisi wametukumbuka Kijibwemtu. Maana mimi toka nimeanza kusoma sijaona hata ishara kama hivi ndo tunaona nini hii nguzo za umeme.
Mimi ninashukuru sana serikali imetukumbuka. Kwanza umeme tulikuwa hatuna, tumepata umeme. Nashukuru sana kwa hili.
ZECO imefanikisha mengi ya ufanikishaji wa mradi huu unaosubiriwa kwa hamu na wakazi hawa.
Laini yetu ina kilomita 6. Na mpaka sasa hivi tunashukuru tunaendelea vizuri. Spidi imekuwa kubwa na baada ya muda mdogo hii laini itakuwa tayari ishakamilika kwa upande wa laini kubwa. Laini kubwa kwa kweli tunaifanya kwa spidi kubwa. Kwa hiyo hii laini hii ndio itamaliza haraka sana. Nafikiri tuna kapu hii kazi kubwa hii ndio tunayoania kutokana na mvua, ili tupigane tuimalize, halafu tena tubakishe laini ndogo kwa ajili tena hata kama mvua inaendelea kunyesha tupigane kidogo kidogo.
Sura za bashasha zimejitokeza na matumaini ya wananchi hawa kama ambavyo sheha wa shehia hii anavyoelezea.
Hali yote namshukuru Mheshimiwa Rais awamu ya 8 kwa hatua anazochukua kusambaza maendeleo katika Zanzibar mzima kwa jumla. Pili, niwashukuru shirika la umeme kwa kukubali kutuletea umeme hapa wakishirikiana na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar. Tatu, sisi wananchi wa Sheikh Kijibwemtu tumepokea kwa mikono miwili huu umeme. Najua sasa kazi zetu tutafanya kirahisi sana. Mwenye kumwagilia atamwagilia, mwenye kufanya juisi atafanya juisi, yaani mwenye kufanya biashara yake inayohusika na mambo ya umeme kwake itakuwa ni rahisi sana. Sisi wa Sheikh Kijibwemtu ni watu ambao kidogo tunahitaji huduma nyingi tu. Kwanza kama umeme tayari ndio tushaletewa, lakini bado kufanya kazi. Sheikh Kijibwemtu tuna matatizo, kwanza barabara, pili tunahitaji huduma ya kituo cha afya hatuna. Chengine nachoomba hii huduma ya umeme kijijini, mitaani, watupunguzie amount, kiasi ya bei watupunguzie, watufikirie, kwa sababu kidogo hali yetu ni chini kidogo kiuchumi. Tunaomba watupunguzie Na wananchi, kila mwananchi ananiuliza, Sheikh Kijibwemtu, huu umeme utaishia umeme mkubwa tu? Je, mitaani sisi utaambia mje msiwe na wasiwasi, umeme wakati ushafika Sheikh Kijibwemtu, basi kwa kila mtu naona atapatiwa umeme nyumbani mwake, isipokuwa tu tukubali na sisi na kusaidia. Waomba wananchi wa Kijibwemtu kupitia umeme, endapo wafanyakazi wakituomba, bwana njoo mtusaidie kuchukuzie nguzo, basi tuwe tayari kuwasaidia, kwa sababu hii huduma sio wao wao, huduma yetu sisi wananchi wa Kijibwemtu, na tuko tayari wakati wowote, saa yoyote tukiambiwa bwana we tusaidieni kuvuta waya, tuko tayari, tuko pamoja na wao.
Mashirikiano si mabaya, na mpaka sasa hivi shirika halijatuonesha kama kutakuwa kuna unyonge wa aina yoyote kwa kuona kwamba sisi hii nishati tutaikosa.
Mashirikiano yetu na wananchi naona tunaendelea vizuri. Bwana Sheha yupo, tunapokwama tunamuona, lakini kabla ya kukwama huwa yeye mwenyewe kwanza asubuhi anajitokeza kujua nini tatizo, alafu tena tunamueleza. Tunakwenda vizuri mpaka sasa hivi, tunashukuru.
Mbali ya laini kubwa ambazo kwa sasa zimeshakamilika ujenzi wake, shirika linaendelea na usambazaji wa njia ndogo za umeme kwa ajili ya matumizi ya wananchi hao. Waswahili wanasema mstahamilivu hula mbivu. Wananchi wa Kijibwemtu karibuni watanufaika na matunda yanayotarajiwa kuiva siku chache tu zijazo. Endelea kufuatilia vipindi vya ZECO Umeme na Maisha Yako vinavyokujia kila siku ya Jumatatu muda kama huu kupitia ZBC TV. Usikose pia kufuatilia mitandao ya kijamii ikiwemo Facebook, Twitter, Instagram na YouTube. ZECO tupo kung'arisha maisha yako.